Human. Indeed. Mr. Speaker, Kenya imeshinda Tanzania. Nikiongea na kizungu huyo mama hatasikia juu kizungu. Mr. Speaker, mimi nataka niambie Suluhu Hassan na namwambianga kila siku, wewe mama umekalia kiti ya marehemu, hiyo ndio first warning. Kiti ya marehemu hajai face election. Nimeona watu wengine wanasema ati Boniface Mwangi ati alifirwa, ati atafirwa. Mr. Speaker, Boniface Mwangi vitu zenye amefanya ni mingi sana. Boniface Mwangi ni mwanaharakati. Hata leo hii nikishikwa utaona Boniface activist kama mimi. And Mr. Speaker, kijana ambaye anaweza shikwa wakati wowote na akose bill, cash bill, Boniface Mwangi atakuja kulipa. Ana support at Boniface Mwangi afinyo. Stupid wewe. Wewe ni kumbafu. Na wewe ukitaka, kama unajua Boniface Mwangi analipwa na mzungu, si hata wewe utafute mzungu akulipe. Si utafute huyo mzungu. Tuache kutumia akili ya primitive. Tusikuwe watu primitive. Primitivity. Mr. Speaker, nasemanga kila siku kwa hii bunge, wale watu hawajasoma ndio wanaonekana wamesoma kwa hii bunge, na wale watu wamesoma ndio wanaonekana useless person in this bunge. Useless people. Hawawezi toa point yoyote, wananyamba nyamba tu kwa kuongea. Bora wamekunywa uji ambao wanaanza kunyamba nyamba kwa maneno. Lazima tujue wewe Mama Suluhu Hassan hujui Kizungu, unajua tu Kiswahili peke yake. Na nchi yetu ya Kenya ukikuja hapa wewe kama Mama Suluhu Hassan, hata niliambia Ruto Mr. Speaker alikosa sana kuomba Tanzania msamaha. Aniachie hawa makateli wa Tanzania ni deal na wao. Kama kuna nchi inaongozwa na ushoga ni Tanzania. Si tuliona Diamond alifirwa kwa matako na Bididi mpaka akashindwa kutembea airport ya kwao na akambaia ndege. Tumeona hapa Kasipul. Ukiona Kasipul ameenda Tanzania, anakuanga ametoka period anaenda kutolewa kuti na Pididi na Diamond. Mimi nataka niseme Diamond na Kasipul, chukua Kasipul mjengee nyumba Tanzania, umtoe kutu kila siku. Sisi hatutaki mambo ya Kasipul hapa Kenya kutusumbua. Subaru tumezoea my friend. Na hiyo Subaru ni mafuta yangu ninanikujianga kwa sababu nanunua chumvi, nalipa school fees, nanunua kila kitu. Mr. Speaker, nchi ya Tanzania inaongozwa kwa mambo ya ushoga. Mimi naongea bila kuogopa. Diamond sio Mkenya. Alifirwa matako. Kama hakufirwa. Si Diamond alifirwa na Pididi mpaka akatembea tembea hivi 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 hivi, huku kumekuwa chungu. Pididi ameweka akambaia ndege. Sisi tunaambia mama Tanzania, sisi wa Kenya tunajitegemea na hatuna tabia ya ushoga. Hatuna. Sisi hapa ni mwanaume kwa msichana, chuma iingie kwa shimo.
Order, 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 member. Wewe.
Na hiyo kitu ni tamu sana. Haistahili hiyo kitu ya mbele ipotee iingie kwa choo. Nyuma ya mwanaume ni choo, inaingianga mahali kuna unyefu. Mr. Speaker, mimi nilishangaa Diamond alikaa aje ndiye akafirwa. Alikaa staili gani? Mwanaume anakaanga staili gani ndio wapapasi huko nyuma wafirwe? Ama kifo ya mende, ama alikaa namna gani?
Scorpion Kado.
I rest my case. Thank you very much.
Asante sana.